Pendwa vijana, siku ya leo mlipofika hapa mlipewa semina kutoka kwa Padre Semda, yote ikiwa imelenga kwenye dhamira ya kipindi hiki, yani toba, maana tupo katika kipindi cha Kwaresma. Na baadaye imefuata njia ya msalaba, lakini ilikuwa ni igizo ambalo lilionyesha yale mateso ambayo Kristo alipitia mpaka kufa pale msalabani. Yaani ile igizo ilikuwa kama live hivi, nadhani waliokuwa maeneo ya mbele waliona, na bila shaka watu wamepata uchungu, inawezekana kuna wengine ambao wametoka machozi, lakini tukumbuke kwamba yote hayo Kristo aliyapitia kwa sababu ya dhambi zetu. Mateso ambayo mliona, ambayo Kristo aliyapata ni kwa sababu ya dhambi zetu sisi binadamu. Lakini basi Mungu ni mwenye huruma, anatusamehe makosa yetu pale ambapo tunapoyakiri na kumrudia. Na ndiyo tuliosikia katika Injili kuhusu mwana mpotevu, lakini wengine pia husema baba mwenye huruma. Muktadha wa mfano huo au hiyo parable, Kiswahili sanifu cha parable si nini, lakini hiyo simulizi kuhusiana na mwana mpotevu ni kuwa watoza ushuru na wadhambi wengi walikuwa wanamwendea Kristo na kumsikiliza. Sasa Mafarisayo pamoja na waandishi walikuwa wanasheria walikuwa wanalalamika kuona wadhambi wanakwenda kwa Kristo, alafu Kristo anakula pamoja nao. Kwa hiyo walikuwa na manunguniko hawa Mafarisayo na wanasheria. Ili kuonyesha mtazamo wa Mungu kwa wadhambi, Kristo alitoa mifano mitatu kabla ya huo ambao tulisikia wa mwana mpotevu au baba mwenye huruma. Kuna mifano mingine miwili iliyotangulia ya kondoo aliyepotea. Kati ya wale 100, moja kapotea, mwenye kondoo akawacha, anaenda kumtafuta yule, na alipompata alifurahi kabisa. Alafu kuna mama ambaye ana shilingi 10, moja imepotea, ameitafuta akaipata, na anaalika wengine wafurahi pamoja naye. Na ya tatu sasa ndio mfano wa tatu, ndio huo tuliosikia wa mwana mpotevu. Mifano yote inaonyesha furaha ya Mungu kwa kupatikana kile kilichopotea. Tumeona vyote hivyo, kilichopotea kilipoonekana kulikuwepo na furaha. Ni hivyo hivyo kwa kweli Mwenyezi Mungu au na mbingu inafurahi kuona kwamba yule ambaye ni mdhambi ameamua kuacha dhambi zake na kumrudia Mungu. Na kumrudia Mungu inaleta furaha. Kwa hiyo ndugu zangu, tulete furaha mbinguni kwa kufanya nini? Kwa kumrudia Mungu, kwa kujuta dhambi zetu. Sasa tuone huyu tunayemwita mwana mpotevu, uasi wake, uasi wa mwana mpotevu. Huyu mtoto au huyu mwana mdogo huyu aliomba mapema urithi wake kutoka kwa baba yake. Sasa kwa utamaduni wa Kiyahudi ni kwamba ilikuwa mbaya sana, kwa maana inamaanisha kwamba ni kama mtu anamaanisha kwamba natamani uwe umekufa. Alipoomba urithi, kama alitamani kwamba huyu mzee au amekufa, ili afanye nini? Ali achukue mali za huyu baba. Kwa hiyo haikuwa kitu kizuri. Na hata sasa hivi ipo, kuna watu ambao huwa wanapenda labda baba ambaye ndiyo mwenye mali aondoke ulimwenguni mapema ili kusudi wachukue mali zao. Ipo hiyo. Kuna sehemu fulani baba ambaye alikuwa na uwezo na akawa mgonjwa, akaingia kwenye koma. Unapoingia kwenye koma, sana sana watu wanakata tamaa, wanaona kwamba basi kilichobakia ni kifo tu. Kwa hiyo Alikuwa na vijana. Vijana walipoona baba yao ameingia kwenye koma, tayari wakaanza kupanga mikakati ya kurithi zile mali zao. Lakini kufumba na kufumbua ikatokea kama kamuujiza hivi, yule baba akatoka kwenye koma akaanza kuongea. Sasa hao watoto wameenda hospitalini kule, wakakuta baba yao tena ameketi kitandani pale anaongea. Wakaanza kusemezana, dili yetu imekwama, Yaani tayari dili yetu imekwama. Walikuwa nasubiria huyu baba afe ili kusudi wafanye nini? Wachukue mali zao. Kwa hiyo ilikuwa kitu kibaya kwa huyu mwana mpotevu kwanza kuomba urithi wakati baba yake bado anaishi. Kwa desturi za Kiyahudi haikuwa jambo zuri. Sasa kuna mambo muhimu ya kutafakari yanayojitokeza katika hii somo la Injili tulilolisikia. La kwanza ni kwamba kuna hii dhambi ya kibinadamu na uhuru. Labda kwa Kiingereza tuseme human sin and freedom. Huyu mtoto anawakilisha ubinadamu unaochagua kuwa mbali na Mungu. Tuko huru. Mwenyezi Mungu alipatia uhuru. Sasa huyu mtoto kwa kweli anaonyesha kwamba ametumia uhuru wake, anataka kuwa mbali. Kwa hiyo binadamu anatumia uhuru wake kuwa mbali na Mungu. Hapa na dhambi inaonyesha kwamba kuiacha nyumba ya baba yako. Unapoiacha nyumba ya baba yako, unapoondoka katika utawala wa baba yako, ukienda mbali, kwa sababu nini? Unaona, ukikaa chini ya utawala wa baba yako anakubana. Anakubana. Kwa hiyo unaamua kutafuta uhuru, unaenda mbali kabisa. Kinachofuata nini? Kwa kweli ni balaa. Kinachofuata ni balaa. Angalia kwa mfano hao watoto tunaoita watoto wa mitaani ambao wana wazazi wao, lakini wanafika mahali wanakimbia, hawataki kuwa katika nini, katika utawala wa baba yao. Wanaondoka huko sijui vijijini huko, wanakuja wapi? Wanakuja mijini huku. Matokeo yake utakuta wamelala kwenye barabara huko, wamelala si wapi, kwenye madaraja kama pale Ubungo na nini, kuna vijana wamezagazaga huko namna wako. Ile kwamba wametaka kuwa mbali na uhuru wa utawala wa baba yao. Sasa kinachotokea ni kwamba ni maafa. Ni hivyo hivyo binadamu anapotenda dhambi, anajabu, anafanya nini? Anajiweka mbali na nini? Na utawala wa Mungu. Anakataa kufuata maagizo ya Mungu, na kinachofuata kwa kweli ni maafa. Kinachofuata ni maafa. Mbili, ndoto ya uhuru. Kingine ni ndoto ya uhuru, illusion of freedom. Yaani sasa kwamba anapotaka uhuru ni kitu gani anataka huko baadaye? Kwamba anataka niwe huru, nisiwe chini ya mamlaka ya baba yangu. Nini ninachotaka huko baadaye? Sasa huyu mtoto aliuza kila kitu na kwenda kutumia mali yake, ile mali aliyopewa na baba yake katika ukahaba. Ndivyo tulivyosikia. Sasa na huko ni kwamba kilichompata nini? Huku ni anajikuta katika hali ya kufanya nini? Hali ya kuweweseka kimaadili. Maana alipoenda kule alitumia vibaya ile mali. Tunaambia kwamba katumia katika mambo ya kutumia mali na makahaba. Kwa hiyo kuna kukengeuka kimaadili. Unapotoka katika utawala wa baba ambaye anakuelekeza, unaingia kwenye maafa. Ni kama alama za barabarani. Alama za barabarani zinakuongoza wewe unaendesha gari, inakwambia kwamba kuna kona kali. Sasa ukipuuzia hiyo kwamba kuna kona kali, utajikuta unaingia wapi? Unaingia bondeni huko. Au kuna alama kwamba ni daraja, usipopunguza mwendo unakwenda kutumbukia kwenye daraja. Naona? Kwa hiyo anayejitoa katika nini? Katika yale mamlaka ya baba, kwa kweli anaishiria katika maangamizi. Kwa hiyo kimaadili, kwa kweli unaona huyu kijana Kwa kweli alishiria vibaya hata kiroho, kwa kweli yani kiroho pia ameshiria, amejikuta katika utupu, yupo mbali na Mungu. Na matokeo yake ni nini? Matokeo yake inafika mahali hata mtu anakata tamaa. Mtu anakata tamaa kabisa. Unapokuwa mbali na Mungu, unapokuwa mbali na yale ambayo Mwenyezi Mungu anayetuagiza, kwa kweli mara nyingi unajikuta unatumbukia katika ubaya zaidi. Au kijana ambaye anayetoka katika utawala baba yake anatafuta uhuru, anajikuta anafanya nini? Anaingia katika hali ambayo ni mbaya zaidi, anakwenda anateseka na mwishowe anakata tamaa. Sana matokeo yake unaona hata katika uhalisia maisha, unapoona kijana anaamua katika kuingia katika kutumia madawa ya kulevya, anatumia bangi na kadhalika, vitu vya namna hiyo. Kwa nini amefikia hatua ile? Amefikia hatua hiyo kwa sababu kuna mahali ambapo kimaadili amekengeuka, amefika mahali akakata tamaa, anaamua sasa sema lije liwalo, anaamua kuvuta bangi, anaamua kutumia madawa ya kulevya na kadhalika. Alafu tatu, kuna kushuka hadhi kijumla. Kuna shuka hadhi kijumla. Sasa huyu mtoto, huyu kijana mdogo alipotoka kwa baba yake kwenda huko, yani alishusha hadhi kwa sababu alishiria katika nini? Katika kutamani hata kula chakula ambacho nguruwe wanachokula. Na kwa Wayahudi ilionekana, kwa Wayahudi nguruwe ilikuwa na kitu najisi. Kwa hiyo kwa kweli alijikuta katika hali ya kujishusha vibaya kabisa kabisa huyu kijana mdogo. Sasa ni hivyo hivyo pia, hivyo hivyo anayekiuka maagizo ya Mungu atafika mahali yani heshima yake inaporomoka moja kwa moja. Wewe ni mwanafunzi, uishi maadili vizuri, kama ni binti unajikuta labda unapata ujauzito tayari pale nini, yani hadhi yako imeshuka kabisa kabisa. Badala ya kuwa sasa ni kuwa binti, unajikuta kwamba wewe ni mama, unajikuta wewe ni mama. Unaona? Kwa hiyo umejishusha nini? Umejishusha hadhi kabisa kabisa. Au mtu anaingia katika tabia labda ya wizi au nini. Mtu anapoingia katika tabia kama ya wizi au kutenda uovu fulani hivi, anajikuta labda anafungwa gerezani. Sasa hadhi yako imeshaporomoka kutoka katika hali ya kawaida ya kijana ambaye alikuwa na uhuru, alafu sasa unakuta kwamba wewe ni mfungwa. Kwa hiyo uone jinsi gani dhambi inavyoweza kutufanya tunapokuwa mbali na Mungu tunaishiria vibaya kabisa kabisa, hata ule utu wetu unaporomoka kabisa kabisa. Sasa ndugu zangu, ndio yaliyompata huyo kijana. Sasa kuna pale amefika baada ya kuona mambo ni magumu, anafika mahali sasa kuna toba, anaamua kufanya toba, arudi kwa baba yake. Na hii toba ilianzaje? Alipata akili akafikiri, tunaambia kwamba alizingatia moyoni mwake akasema, ni watumishi wangapi kule kwa baba yangu wanakula na kusaga, na mimi nataabika hapa. Kwa hiyo anarudi katika moyo wake, anatafakari, anaona kwamba aliyofanya si sahihi, si sahihi kabisa. Kwa hiyo anafanya nini? Anaamua kwamba sasa nitarudi. Nitarudi. Kwa hiyo ndugu zangu, huku kujitambua ni toba ya kweli inajumuisha, unaanza kujitambua sasa na unafanya toba, inajumuisha kutambua kosa kwamba kwa kweli nimemkosea Mungu. Huyu kijana alijua kwamba alimkosea baba yake kwa kutapanya mali yake vibaya. Na pili, kuna uamuzi wa kurudi, uamuzi wa kurudi kwenda kuomba msamaha. Na tatu, Alafu tatu pia kuna fanya nini? Kuna kufanya nini? Kuna kufanya maungamo, ambapo unapanga sasa kwenda kuungama wazi wazi. Huyu kijana anaenda kuungama wazi wazi mbele ya baba yake kwamba nimekosa mbele ya mbingu na mbele yako. Naona mbele ya Mungu, ya mbingu na mbele yako. Basi zingatia kuwa haombi haki huyu kijana anaporudi. Huyu kijana anaporudi kwa kuna nafasi huku jamani, hapa hapa tu waje hapo. Hapa huku, hapo. Nyingine huku, jipachikeni huku. Hapa hapa kuna bado kuna nafasi huku. Kwa hiyo huyu kijana anaporudi haombi kwamba atambulikane tena kama mwana, lakini alisema kwamba atambulikane kama nani? Kama mtumwa. Atambulikane kama mtumwa, sio tena kama mwana. Maana alishapoteza ile hadhi na amejishusha kiasi kwamba ye mwenyewe anajisikia kwamba hastahili tena kuitwa nini? Kuitwa mwana wa yule baba, aitwe tu mtumwa. Kwa hiyo pia anayefanya toba lazima afike mahali aone kwamba kwa nini niendelee kufanya ubaya huu? Kwa nini niendelee kufanya kosa hili? Kila wakati narudia kosa hili, kila wakati narudia kosa hili. Lazima nifike mahali niseme mwisho. Huyu kijana alifika mahali ni mwisho sasa, ngoja nirudi kwa baba yangu. Na kila mmoja katika dhamiri yake kuna yale ambayo anajua kwamba amekuwa akimkosea Mungu, ubaya fulani ambao amekuwa akifanya dhidi ya maagizo ya Mungu. Kwa hiyo nafika mahali nasema kwamba sasa naacha maisha haya. Kwa nini niendelee kuishi katika hali ya namna hii? Namrudia Mungu. Lingine la kutafakari ni ile huruma ya baba. Kitu kikubwa kinachoshangaza hapa ni jinsi huyu baba alivyo jionyesha, alivyo react kwa huyu mtoto anaporudi sasa. Fikiria mtu ambaye umempatia nani, alafu ameenda kuishi maisha hovyo na amerudi amechakaa kabisa, amerudi amechakaa, amevaa matambara, ameinama. Sasa huyu baba wa huyu kijana, tuone jinsi alivyotenda. Alipomwona anakuja kwa mbali, alimkimbilia huyu baba, anamkimbilia huyu mwanaye ambaye alimkosea, alimkimbilia. Kwa hiyo badala ya kumkataa, alimkimbilia na akambusu na kumkaribisha nyumbani. Katika mila na desturi za zamani, ambaye yule ambaye ana heshima alikatazwa kukimbia. Alikatazwa kukimbia. Mtu mwenye heshima haruhusiwi kukimbia. Ni kama mtu ambaye umevaa suti na tai, umevaa suti yako na tai. Kwa kweli kukimbia hapana, yani huruhusi kukimbia. Au umevaa suti na tai, unakula mua, unavunja mua namna hii, haya haviendani. Haviendani kabisa. Kuna miko ipo, haiwezekani. Au umevaa suti na tai vizuri, Upo kwenye nini? Uko kwenye kituo cha, kwa bahati mbaya labda huna usafiri wako mwenyewe, upo kwenye kituo unasubiria nani? Unasubiria labda basi lije, alafu hapo kuna wauza magazeti wako pale, alafu unachungulia pale hivi. Hairuhusiwi kama umevaa tai na suti, hairuhusiwi kuchungulia kule. Nunua, Si unanunua, nunua, ujisomee ni mali yako. Sasa unaenda kuchungulia, Kwa hiyo ukiwa umevaa tai, suti vizuri na nini, kwenye magazeti hakuna kuchungulia huko, nunua ujisomee kuliko kuchungulia hivi afu baadaye hata ununui. Usikiuke miiko. Kwa hiyo sasa na huyu baba ni kama alienda kinyume na ilivyokuwa. Yaani kuona mtu mwenye heshima anakimbia, anamkimbilia yule mtoto, anamkaribisha, anafanya nini na anambusu, anamkaribisha nyumbani. Wangapi wana moyo kama huo? Akina baba wangapi wana moyo kama huo? Au ni nani ambaye wewe umeshakosewa labda na mtu alafu unamkimbilia, unaona kwamba pengine anataka kutubu na pengine hana nini, labda hana ile courage, labda kuna nini, lakini unamwendea unamwambia ndio najua ulinikosea nakusamea na nini na nini. Wangapi wana moyo wa namna hiyo? Wangapi? Kwa kweli huyu baba alifanya kitu ambacho si cha kawaida. Anamkimbilia, anambusu na kumkaribisha. Sasa baba huyu ajishusha kabisa, na kuna alama zilizotumika kuonyesha kuwa huyu mtoto amekubalika tena kwenye ile familia. Alama ya kwanza ni ile kwamba alivikwa vazi, kanzu, vazi lililo bora, likimaanisha kwamba amerudishiwa tena ile heshima yake ya kuwa tena mwana wa ile familia. Alama ya pili, pete, anavishwa pete ikionyesha mamlaka ya mwana halisi. Na tatu, viatu vikionyesha kuwa sasa huyu ni mtu ambaye ni huru, maana watumwa walikatazwa kuvaa viatu. Watumwa walikuwa wanatembea peku peku. Mtumwa haruhusiwi kuvaa viatu, utatembea peku peku. Sasa huyu mtoto alikuwa amechakaa. Sasa ile kuvikwa viatu kunamaanisha kwamba kweli sasa wewe sio mtumwa, sasa wewe ni mwana halisi wa hii familia. Ujumbe wa kiteolojia ni kuwa neema ya Mungu hushinda matarajio ya mwanadamu. Neema ya Mungu hushinda matarajio ya binadamu. Yaani hupita kwa mbali kabisa kabisa. Huruma ya Mungu ni ajabu. Unaweza kafika kwamba labda makosa fulani Mwenyezi Mungu hasamehi, lakini yule anayetubu, anayeomba msamaha, Mwenyezi Mungu anasamehe. Kingine cha kuangalia hapa ni ile furaha katika kufanya nini? Katika kusamehe. Mbingu tunaambiwa kwamba inaifurahia mdhambi anapofanya toba na kumrudia Mungu. Kunakuwa na furaha mbinguni mdhambi yoyote anapotubu. Kwa hiyo ndugu zangu, tujitahidi kupeleka mbinguni furaha na sio majonzi. Wote wakao mbinguni wasiwe na majonzi kwa sababu ya dhambi zetu, bali wawe na furaha. Tujitahidi kumrudia Mungu. Kuna yule mwana mkubwa, yule wa kwanza, yeye alijiona ni mtakatifu, wala hakufurahi kuona ndugu yake amerudi nyumbani. Hakufurahi kabisa. Wapo watu ambao wanajiona watakatifu na pia wafurahi kuona kwamba mdhambi anamrudia Mungu. Wapo watu wa namna hiyo. Kuna watu wengine ambao wanataka kwamba mdhambi aendelee kubakia huko huko katika dhambi zake. Kama ni mlevi, basi aendelee kubakia katika ulevi. Anapoona mlevi fulani amegeuka, amerudi, hawafurahii. Hawafurahii. Kuna watu wa namna hiyo. Hata kampani ambazo tunazokuwa nazo, na wakati mwingine ambapo unaona kwamba mtu amekuacha kwa sababu ameona kwamba maisha haya si mazuri, anaamua kumrudia Mungu. Mwingine anafanya nini? Mwingine anakasirika. Angetaka muendelee kwa katika hali hiyo hiyo. Sasa ndugu zangu, mwisho tujiulize maswali haya matatu. Moja, je, Nimewahi kuwa kama huyu mwana mpotevu? Nimewahi kuwa kama huyu mwana mpotevu? Wewe jiulize. Nimewahi kuwa kama huyu mwana mpotevu, kumkosea Mungu, na baadaye nafika mahali nafanya tafakari, namrudia Mungu. Na je, hii kipindi cha Kwaresma ambacho ni cha toba, tulikuwa wana wapotevu, je, tumesha tafakari na kumrudia Mungu? Pili, nimewahukumu wengine kama yule kijana mkubwa? Yule kijana mkubwa alihukumu, asema huyu ili toto lako limeenda kunani kula mali zako na katika uasherati na nini, unamkaribisha. Mimi ambaye sijakufanyia kosa, hata mwanambuzi hujawahi kunipatia nikafanya sherehe na wenzangu. Je, wewe ni kama huyo ambaye anayejiona kwamba yeye ni mtakatifu wala hahitaji kufanya toba? Na tatu, je, naweza kuakisi huruma ya huyu baba? Naweza kuakisi huruma ya huyu baba? Yaani ina maana kwamba unaweza kuwa kama huyu baba, kusamehe. Yaani kwamba kuna ambaye amekukosea vikubwa kabisa kabisa, amekukosea, lakini anapokuja kuomba msamaha unafurahi na unamsamehe, au unakuwa na kinyongo? Au hata kama unasema kwamba nimekusamehe lakini sitasahau. Tunasemaga hivyo wakati mwingine. Nakusamehe lakini sitasahau. Sasa huo ni msamaha gani sasa? Unaendelea kuwa na kinyongo ndani mwako. Msamaha gani huo? Yes. Kwa hiyo kila mmoja ajiulize hilo swali. Basi mwana mpotevu au baba mwenye huruma, huu mfano ambao Kristo ametupatia utusaidie sana katika kipindi hiki cha Kwaresma. Sasa mwisho ni maneno machache kutoka kwenye tafakari hii ambayo ilitolewa na maaskofu wetu katika kipindi cha Kwaresma hiki, ujumbe wa maaskofu kipindi cha Kwaresma ambao ni nini? Ndugu, msichoke kutenda mema. Ndugu, msichoke kutenda mema, ambayo imetoka barua ya Paulo, barua ya pili ya Paulo kwa Tesalonike sura ya 3 mstari wa 13. Ni sehemu kichache tu hapa ambacho napenda ninyi vijana kukizingatia. Anasema mambo ya kutusaidia ili kuishi ipasavyo kauli mbiu hii ambayo ni ndugu msichoke kutenda mema. Mambo muhimu. Na maaskofu anasema jambo la kwanza nini? Sala. Anasema jambo la kwanza kabisa katika kukua kwenye kutenda mema ni kusali. Tunasali kwa kuwa tunatambua jambo hili ni la kimungu na hivyo sisi wenyewe hatuwezi kulitekeleza kwa nguvu zetu. Tunahitaji neema ya Mungu ili itubadilishe na kutufanya kuwa watu wema. Huwezi ukafanya matendo mema na kadhalika bila msaada wa Mungu. Kwa hiyo unamwomba Mungu akusaidie ili uweze kutenda mema. Hiyo ni moja. La pili, neno la Mungu. Ujumbe huu unasema neno la Mungu ndiyo dira yetu. Neno la Mungu ndiyo mwongozo wetu. Neno la Mungu ni taa ya miguu yetu na mwanga wa njia yetu. Kwa hiyo kusoma neno la Mungu ni kusikiliza anachosema Mungu. Kwa hiyo neno la Mungu ndio dira, ndio inayotuongoza. Ni kama alama za barabarani zinavyoongoza waendesha magari na kadhalika, hata watembea miguu na kadhalika. Kwa hiyo neno la Mungu hiyo ndio ni mwongozo kwa maisha yetu. Kwa hiyo maaskofu anatualika kufanya nini? Kulizingatia neno la Mungu, tusoma mara kwa mara. Na tatu, kuenenda katika Roho. Mtume Paulo anatuambia, lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi. Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria. Kwa hiyo tujitahidi kabisa kufanya nini? Kuyatekeleza hayo. Uvumilivu, utu mwema, fadhili, upendo na kadhalika, utajikuta kwamba kwa kweli utakuwa unatenda mema.
Jambo la nne ni tenda haki. Nasema neno la Mungu linatuasa pia kuwatendea mema wenzetu kama anavyotuambia Mtume Paulo. Kwa hiyo kadiri tupasavyo nafasi ya kuwatendea watu wote mema na hasa jamaa ya waaminio. Barua ya Paulo kwa Galatia sura ya 6 mstari wa 10. Kwa hiyo tujitahidi kutenda haki na tutakuwa tunawatendea wengine mema. Tano, kusamehe. Kusamehe, anasema kuhusu umuhimu wa kusamehe, neno la Mungu linatufundisha yafuatayo: maana mkiwasamehe watu makosa yao, Baba yenu wa mbinguni atawasamehe ninyi pia. Lakini msipowasamehe watu makosa yao, naye Baba yenu hatawasamehe ninyi makosa yenu. Kwa hiyo tunaalikwa kufanya nini? Kusameheana. Aliyekosea, msiwe na kinyongo naye, umsamehe. Usipomsamehe basi hata wewe Mwenyezi Mungu hata kusamehe makosa yako. Sita, usilipe kisasi. Mtume Paulo anatuambia kuwa tusimlipe mtu ovu kwa ovu, tuangalie yaliyo mema machoni pa watu wote. Lakini adui yako akiwa na njaa mlishe, na akiwa na kiu mnyweshe. Anaongeza kwa kusema, maana kwa kufanya hivyo utampalia makaa ya moto kichwani pake. Usishindwe na ubaya, bali ushinde ubaya kwa wema. Ukitendewa ubaya usirudishe ubaya, bali fanya nini? Fanya jema. Na hata aliyekufanyia ubaya ukifanyia mema, inakuwa kwamba hata naye anajitafakari, basi anajirudi. Anajirudi. Lakini ovu kwa ovu, kuna kupo na mzunguko tu, vicious circle, naendelea kutendea na uovu. Msaidie huyu mtu aliyekufanyia uovu, mtendee mema, ataacha uovu wake. Na mwisho, usikate tamaa. Anasema, ni nani atakayetutenga na upendo wa Kristo? Je, ni dhiki au shida au adha au njaa au uchi au hatari au upanga? Barua Paulo kwa Warumi sura ya 8 mstari wa 35. Wapendwa, hatupasi kukata tamaa, kwani kukata tamaa ni dhambi, ni kumkufuru Roho Mtakatifu. Kwa maana kukata tamaa ni kushindwa kuona nguvu ya Mungu dhidi ya changamoto unazoipitia. Ukikata tamaa umeona kwamba Mwenyezi Mungu hawezi kukusaidia. Sasa na inakuwa ni mbaya sana. Ni mbaya sana. Kwa hiyo tusikate tamaa, tuendelee kumtumainia Mungu. Basi vijana wapendwa, hayo ni machache tu. Ni vizuri Kwaresma bado inaendelea, ndio bado tupo kwenye wiki ya pili, ndio kesho inaanza wiki ya tatu. Kitabu hiki ukipata ni vizuri ukakisoma upate ujumbe wa mababa kipindi cha Kwaresma. Ndugu, msichoke kutenda mema. Yani wito mkubwa kabisa kabisa huu ambao tunaambiwa tusichoke kutenda mema, bali tutende, tuache mabaya na tutende mema. Tumsifu Yesu Kristo.